Naibu Waziri wa Kilimo Daktari Mary Mwanjelwa akiwa kwenye ziara ya kuzungukia mikoa inayolima zao la korosho ili kuona ni namna gani serikali inakabiliana na ugonjwa mnyauko fusari wa korosho ambao umetokea kwa baadhi ya maeneo katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Pwani na kuharibu zao hilo na kusababisha hasara kwa wakulima na serikali kwa kupunguza uzalishaji.
Tena mimi nashukuru kwamba moyo wetu ulikuwa mmoja wa kuja kunisaidia kuangalia angalia homa inakuwa kwaje. Mpaka wakaja jamaa wa Naliendele watafiti hao. Tulikuwa nao tena huyu mzee na huyu mtaalamu dokta yule.
Shamba lina ukubwa gani?
Mimi shamba langu lina eka 24. Sasa ninavyoathirika huku maana yake siwezi kujua mpaka sasa tutakuwa na eka gani, kwa sababu hiyo homa inakwenda tu. Pale panadabia kwa kuna wengine
Baba wewe.
Mimi kwangu lina eka 9.
wanakauka.
Haya maagizo ninayoyatoa yachukuliwe na yafanyiwe kazi. Kwanza, ilikuwaje mpaka tatizo hili limejitokeza kama watafiti? Lakini pili, tatizo hili litachukua muda gani ili ufumbuzi wa kina na wa kudumu uweze kufanyika? Korosho ni kijani, ni dhahabu ya kijani.
Tunachoomba tuwete madawa kwa sababu kila mmoja kula kwetu ni mikorosho. Tukivuna hii mikorosho tunapata hela, tunanunua chakula, tunasomesha vizuri wanafunzi. Unaelewa? Sasa wanafunzi wanaporudi shuleni mikorosho imeathirika kama hivi. Wanaporudi kule wanarudi na njaa. Na hata sisi wazazi tunashindwa kuwapatia chakula wale watoto kwa sababu unalingana tunapatia kwa njia ya mikorosho.
Miche iko 52 iliyoathirika. Mategemeo ya kilimo cha mkorosho kwamba nizalishe korosho nipate fedha niweze kujenga majumba bora, maana wilaya ya Liwale mjini nina viwanja 4. Kwa maana nilikuwa huku ndio niko shamba, nipate pesa kuniende kule nikajenge. Vinginevyo maana nasomesha, natakiwa watoto wale wapate elimu, wafanane na watu wengine. Sio kama mimi tena, maana mimi tayari nishakuwa duni kwenye elimu.
Haya maagizo ninayoyatoa yachukuliwe na yafanyiwe kazi. Kwanza, ilikuwaje mpaka tatizo hili limejitokeza kama watafiti? Lakini pili, tatizo hili litachukua muda gani ili ufumbuzi wa kina na wa kudumu uweze kufanyika? Korosho ni kijani, ni dhahabu ya kijani.
Akiwa mkoani Lindi, naibu waziri ametembelea shamba la benki ya korosho la chuo cha utafiti Naliendele na kujionea miti ya korosho ambayo ilipandwa tangu mwaka 1958 ikiwa bado inaendelea kuzalisha korosho, na baadaye akatembelea miti ya korosho ambayo imeathiriwa na ugonjwa wa fusari mnyauko wa korosho na kuzungumza na wananchi wa kijiji cha Legeza Mwendo wilayani Newala, ambapo amesikiliza kero zao na kutoa wiki 4 kwa mrajisi wa vyama vya ushirika nchini kuhakikisha pembejeo ya salfa imewafikia wakulima.
Kwa vyama vya ushirika na hata iwe bodi ya korosho kuhakikisha salfa na viuatilifu vimefika kwa wakulima ndani ya wiki 4 kuanzia sasa. Hatuwezi kukubali mkulima huyu wa zao la korosho apigwe danadana. Hatuwezi kukubali.
E bwana, pata picha huko Moscow kwenye uwanja wa Luzhniki ukiwa mmoja kati ya mashabiki 80,000 kumshuhudia Messi kwenye 18 kwenye kombe la dunia la FIFA 2018 Urusi. Au vuta hisia inakuwaje ukiwa ndani ya uwanja wa St Petersburg na mashabiki wengine 67,000 wakati Cristiano Ronaldo akiwaharibia. Yote haya yanawezekana kwa kutumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
Tumia tu
Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa.
kulipia bidhaa na huduma sehemu zote inapokubalika, iwe madukani, kwenye mgahawa au mtandaoni, na upate nafasi ya kujishindia safari iliyolipiwa mwanzo mwisho na CRDB Bank kwenda kushuhudia kombe la dunia la FIFA 2018 litakalofanyika Urusi. Mshindi mmoja kutangazwa kila wiki. Tumia zaidi upate nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Na kama huna kadi ya Tembo Card Visa,
Tembelea tawi lolote la CRDB Bank na ufungue akaunti ili upatiwe Tembo kadi yako yenye nembo ya Visa leo. CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja.